Wako.
Wako wangapi?
Niko na watoto lakini nimezaa na wanaume tofauti, watoto wawili.
Na umeolewa mara ngapi?
Hiyo mara mbili.
Hiyo ni ya kuzaa.
Sijaolewa, ni hiyo tu ya kuzaa, sijaolewa.
Umeishi na wangapi?
Nimeishi na wengi. Mimi nimekuwa mwanamke wa barabarani.
Barabarani wapi?
Kufanya biashara ya barabarani na wanaume.
Wapi sana sana?
Mombasa Road.
Nairobi.
Kutoka junction mpaka hapa Mariakani.
Junction ya mpaka Mariakani.
Machakos.
Yaani unaweza kupata mwanaume junction.
Kuna ile town specific sitaitaja yenye naifanyanga biashara yangu. Ukipita Voi kidogo kama unakuja hivi.
Nikipita?
Voi.
Nikikuja hivi.
Kuna town iko hapo.
So hapo ndio unafanya biashara yako.
Na wanaume wa matrela.
Unaweza kuwapata hapo
Nikawakamata hapo hapo.
ama ukaenda na wao mahali.
Wanakuja hapo tunamalizana na wanaenda.
Na yule ambaye amekuja mnamalizana naenda. Na anakujua.
Ni simu na wengine wananijua muda mrefu.
So yule ambaye anakujua muda mrefu akija anakupigia simu.
Ananipigia simu kama ametoka kupakia poti, ananipigia simu ananiambia anakuja.
Yule ambaye
Ametoka kwa mfano amepakia poti atanipigia simu. Ambuku.
amepatiwa nini?
Akitoka poti
Port.
ananijulisha anakuja.
Anakubuku. Anakubuku.
Ananibuku anakuja.
So unamsubiri. Ni mume wa mtu.
Ni mume wa mtu.
Wanasimamisha trailer hapo, mnamalizana, anakulipa, anaenda. Akirudi,
Akirudi tena ni hivyo hivyo. Kama anajisikia, kama anajisikia anaenda anapakia. Kwa sababu anasemanga wakitoka Mombasa ndio wanapewa mileage.
oh, sasa hii mileage ndio yenu. Na yule ambaye amekutana na wewe na hakujui pia akikuongelesha,
Unamuelezea kila kitu vile kuna kuanga, unakuwa mwalimu wake, unamuelezea vile kuna kuanga.
wewe mwanamke ndio unakuwa mwalimu wake, unamuelezea vile kunakuwa
Ambapo room inakuwa yangu.
nini.
Room inakuanga ni yangu.
Oh, room ni yako, unampeleka. Sio
Anatoka kunaingia mwingine hivyo hivyo.
huyu anatoka anaingia mwingine.
Kunaingia mwingine, naingia mwingine.
Wanaweza kuwa wangapi kwa usiku moja?
Hata naweza kuwa na 15, 20.
Na hawajuani.
Hata hawajuani, ni kabila tofauti. Burundi, wa Rwanda, Waganda, wa Kenya, au Mijikenda, wako wa Kikuyu, kila kabila iko.
Mwingine amemaliza anaenda, mwingine anaingia,
Mwingine anaingia hapo hapo. Hata mwingine anasubiri kwa mlango.
mwingine anaweza kusubiri kwa mlango na anajua mwenzake ako ndani.
Kwa sababu anasema Mkamba wako na service nzuri.
Wakamba wako na
Service nzuri.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna baadhi yetu tuko hapa ndani, hatuko peke yetu. Kama vile unavyoniona mimi mhubiri, usifikirie Ezekiel ako peke yake. Kuna mwingine anahubiri South Africa, kuna mwingine anahubiri Nairobi. Ni Ezekiel ndio umemjua, ni yeye ndio anajulikana, lakini yeye atakombolewa na wengine watakombolewa, sababu utakuja kuelewa madhara yake. Huwa haina faida, lakini utaelewa. Usifikirie ni yeye peke yake. Yule anayesubiri kwa mlango mwenzake amalize aingie, Huyu aliye nje si ni mgonjwa kuliko hata yule ako ndani, kuliko hata huyu mwanamke ambaye amewapanga. Huyu mwanaume, kama umeketi karibu na mwanaume, muulize hapa juu kuna nini jameni? That is a spirit. Ni roho imevaa mtu. Ikishamvaa hawezi sema no. Hiyo roho inamuongoza. Fanya hivi, fanya hivi. Mimi siwezi kusema no kwa injili. Inaniamsha, omba hata kama hutaki. Umesikia Pastor Sarah akiwaambia kwamba Pastor Ezekiel ikiwa kuna kitu kinamtatiza kiroho, hakuna amani hata nyumbani. Si amesema hivyo? Sababu Ezekiel si huyu, ni yule aliye ndani. Kama hana amani na mwenyewe, hana amani hata kwa nyumba yake. Sasa mtu akivamiwa na roho ya ukahaba hawezi kaa kwa nyumba yake. Hata umuoe atatoka. Sababu gani? Si yeye. Maandiko yanasema na Yesu akauliza, wewe ni nani? Akasema mimi ni Legio, maana tuko wengi. Sasa hatuongei kuhusu huyu. Tunaongea kuhusu ile roho inamtesa. Huyo roho inamtesa hakutaka aje hapa. Kuna roho wa Mungu anamfunua yule roho anayemtesa huyu. Huyo roho anayemtesa huyu anamtesa huyu. Sasa huyu amefunika zingine, na nikamwacha nikaenda huko. Sababu huyu akishika chupa ya pombe kesho na akipata mwanaume twende, lakini si yeye, sio sahihi. Lakini yule ako kwenye barabara ya ukombozi, anamkwaza yule roho aliyemtesa miaka yote. Sasa hii mtu mmoja anatoa pesa ngapi?
Inaanzanga 150, 200, 250, 500, 1000, 1000 unakaa na muda kama mawili hivi ama matatu ndio atoke.
Matatu mtu mmoja.
Ama pia mnalala.
Ha?
Mnalala mpaka asubuhi anakuachia 1000.
1000. Ndio watoto wa kule.
Alafu hao wenyewe madereva wanasemanga biashara ilimalizwa na SGR, sasa hakuna pesa. Wanasema tela nyingi huwa zinaenda na SGR container. Sasa wanasema hakuna pesa. Ndio maana wanatulipa hivyo. Sababu
Kitambo mlikuwa mnalipwa ngapi?
wanawake wa kitambo wanasema walikuwa na pesa. Wanawake wa kitambo.
Walikuwa wana pesa.
Mimi niliingia kama SGR ndio inaanza. Ndio niliingia kwa hiyo town, kwa hiyo kwa barabara SGR kama inaanza.
Toa hizo chui chui kijana.
Sema biashara iliisha wakati SGR zilianza kupepa container.
So hii huwa ni biashara hii.
Hiyo ni biashara.
Ni biashara.
Wanasema kama trailer asingekuwa zinabebwa na SGR, kama kungekuwa na SGR unapata ukienda na mwanaume anakupea hata 5,000, 3,000, 2,000, lakini sasa hivi wanatoanga mwisho 1,000. Kitambo nasikia walikuwa wanatoa 5,000 nalala mtu, lakini 1,000 usiku mzima. Huyo mtu mmeingia saa 2 jioni mpaka asubuhi 1,000.
Saa 2 jioni mpaka asubuhi.
Lakini mimi kwa sababu silewangi nilikuwa naenda na wanaume tofauti ndio angalau nipate pesa kama 3,000, 150, 200.
Kwa sababu hulewi.
Mimi usiulewi throughout, niko kwa barabara. Na namalizana na huyo naenda kwa barabara tena nichukue mwingine wa 150, nichukue wa 200. Alafu dereva na taniboy wako na bei tofauti.
Dereva na tandboy ni bei tofauti. Tandboy ni pesa ngapi?
150, 200.
Dereva.
Na wanaweza kuwa wote ni wa mke mmoja.
Wanaweza share, wanaweza share. Mwanzo ukimalizana na dereva ndio anakuitia tani boy.
Dereva ndiye anaita third boy.
Wanasema sio manduku wanaweza kula sahani moja.
Oh, mandugu wanakula kwa sahani moja.
Sio manduku wanaweza kula kwa sahani moja. Wanasema hivyo.
Kwani watu wamekuwa wanyama?
Nimeteseka. Nataka unisaidie.
Umeteseka.
Nimeteseka ya kutosha. Nisaidie, sina chochote, lakini mimi nataka uniombee nifanye kibarua mwanzo, hata kama ni ya mjengo, ndio nijijenge, nifanye biashara.
Hata kama ni ya mjengo.
Sina chochote, niko nadhi. Hata nyumba nimedaiwa
Huko huko.
mwaka mzima
Kwa hiyo hiyo nyumba haujalipa, iko kando ya barabara.
nadhi. Na nimedaiwa hiyo nyumba.
Kwani ukipata unapeleka pesa wapi?
Sijui vile zinatumikanga. Niko na watoto wanasoma. Huyo wa kwanza alikataa shule.
Hapo hapo.
Wa pili ndiye anasoma ako form 4, kijana. Kijana ako form 4, anasoma huko Kambani. Wa pili.
Na wa pili,
Hizo zingine nasaidia mama hivyo hivyo, kidogo kidogo zinaisha.
na mama anajua ile kazi unafanya.
Mama ajui.
Mtoto
Sistangu anajua kwa sababu nilimsomesha na hiyo biashara mpaka college.
ukasomesha sister yako na hiyo biashara mpaka college.
Akamaliza college, sasa ako na kazi. Anajua.
Yeye anafanya kazi, afanyi hii yako.
Ako na M-Pesa na anauza viatu.
Kwani
Lakini anajua kwa sababu wakati alimaliza form 4 alikuja tukakaa mahali nilikuwa, akaona chenye nafanyanga.
akija mahali unakuwa
Wakati alimaliza form 4 alitoroka nyumbani sababu ya makelele ya babangu. Na hivi tunaongea babangu ni mgonjwa, anaugua sukari, hawezi toka kwa kitanda.
babako,
Ni mgonjwa kutoka 2018. Kuna sistangu aliaga 2018. Ndio babangu akashtuka. Sistangu alikuwanga South Africa. Ndio baba, wakati sistangu alikuja akiwa mgonjwa, wakati alikufa babangu akashtuka, akashikwa na sukari, kwa sababu ndio alikuwa msichana wa first, ndio tulikuwa tunamtegemea bado nikiwa kwa hii kazi. Babangu haamki kwa kitanda mpaka saa hii 2018.
ukiwa
Na 2018 sijaenda nyumbani tangu 18 nitoke kusika sistangu, sijaienda nyumbani tena. Naambia kwa baba tu ako kwa kitanda, atokangi kwa kitanda, anaugua sukari.
kijana wako anajua hii kazi unafanya.
Ajui. Yeye anasoma huko form 4, namsomesha na hii kazi ajui.
Yeye anajua mama anafanya kazi. Kazi gani?
Anajua niko kote.
Hoteli.
Lakini sister yangu anajua chenye nafanyanga.
Na hii kazi unaweza kuifanya usiku na mchana.
Naifanya kwa sababu wateja wakija kwa nyumba huwezi kataa. Hata saa ingine unatoka nje kutafuta. Na uoni haya na umevaa vibaya.
Oh, unavaa vibaya uende utafute.
Unavaa, hata kuna vinyasa nimebeba hapa nilikuwa navaa ndogo ndogo zile za mbichi.
Uko na kinyasa hiyo hapo.
Nimekuja nayo. Ile ndogo kabisa.
Usinitolee, usinitolee. Ukivaa
Unavaa mpaka inafunika tu hapa mbele na nyuma, lakini huku ni wazi. Ndio wanaume wakuone sasa.
huku nyuma ni wazi.
Wakuone matako ndio watamani.
Kwa hivyo hii mambo ya watu kuvaa nguo ni ili sisi tutamani. Hizi nguo fupi
Ndio utamani haraka.
ndio nitamani haraka.
Uniambie twende short, twende short, inaitwa short.
Sasa ukivaa hivyo unaenda kutafuta na ni mchana.
Dereva kama ako kwa gari anajua huyu anatafuta obvious.
Oh, anajua.
Kama vile umeniambia nimeachilia wasi kifua, naweka hapo.
Oh, hiyo kuachilia
Unaficha tu sasa matiti na hii tu, kwingine unaacha wasi.
una
Unaficha tu matiti, shingo iko wasi. Alafu kinyasa ni ile ndogo, ile ambichi, ile ndogo, ile ndogo, kinyasa ndogo ile kabisa imeshika hapa na hapa, kwingine kuko wasi.
oh, ndio mtu aone mchana.
Ndio mwanaume aone.
Mchana.
Ndio mwanaume aone apende. Muende short.
Na hakuna mtu yeyote hauoni haya.
Okay, wacha nijiite malaya lakini siko mbaya. Malaya ananga aibu.
Malaya ananga aibu.
Mimi kwa mfano sikunywangi, situmiangi alcohol drinks, lakini mtu akiniongelea vibaya, anite chisi, anite mwenda wazimu, siwezi ongea kwa sababu sikunywangi. Sasa wenye wanakunywanga wakiitwa hivyo ndio wanatukananga, lakini mimi sikutumiangi hizo vitu.
Mtu akinisengenya na nyamaza na najifanya sijaona, lakini nimeona. Ananiongea lakini nasikia, lakini najifanya.
Lakini ukichukua pesa tuseme mchana na jioni, zinaenda wapi?
Sijui sinaendanga wapi hivi na niona hivyo nimedaiwa mwaka mzima nyumba. Hiyo ndio inanikula akili. Sina chochote. Kwa hiyo hiyo rumu ya mwezi nakaa ndio naleta wanaume. Sina mbele wala nyuma.
Na mtoto wako akija hapo hawaoni,
Ajai kuja.
na sister yako akija anawaona wameingia.
Sister yangu anajua. Na hakuna otherwise kwa sababu nilimsomesha na hiyo kazi, na kwetu ndiye amebahatika ni kitinda mimba na amesoma. Hakuna venye atanishauri aniambie sister, mbona unafanya hivyo? Kwa hata secondary nilimsomesha na hiyo kazi. Secondary nimemsomesha na hiyo kazi. Tumeisaidiana na babangu.
Lakini saa hii unadaiwa
Na ndaiwa rent ya mwaka mzima.
pesa ngapi mwezi?
Mwezi nalipanga 35, ni room kubwa. Ni room kubwa single.
Single 35 what?
Ya 35. Na haina viti, haina nini, nothing. Ni kitanda tu na mitungi.
35
100.
haina viti,
Haina viti, ni mitungi tu, na sababu huko nakaa kuna shida ya maji na kitanda na pia manguo, haina kitu ingine.
ni kitanda cha kufanya biashara.
Hata TV nilikuwa nayo lakini iliharibika zile za kitambo. Ndio nikakujulia kwa jirani yangu. Nimekujulia kwa jirani yangu mwenye amenikondesha nyumba hapo ndio wanafunguanga hii channel.
Wao hawafanyi hiyo.
Mama mwenye amenikondesha nyumba nasikianga ndio akikuhubiri ndio naendanga kuangalia kwake.
Huwa unaenda ukiangalia kwake.
Lakini wao ni Wakatholiki lakini wanakuangalianga sana. Mkasa mwana wake anakupenda sana, ndio imebidi niende huko. Naangalianga huko. Mimi sina TV, TV yangu ni ile ya matako lakini iliharibika, sina TV kwa sasa.
Hizi za mgongo hizi.
Iliharibika. Naangalianga huko kwa majirani. Na nikikuangalianga nilikuanga nakuchukia lakini nikapenda. Sikuwa nataka kukusikia.
Ulikuwa unanichukia. Kwa nini?
Kabla sijaona kwa TV nilikuwa naona huyo mkasa mama wa mama mahali amenikondisha, amefunga mkono na hiyo usi. Sasa nikawa nashindwa usi ni ya nini, usi ni ya nini. Si ndio nikafuatilia sasa kwa TV huko, nikaanza kwenda huko, ndio nakuona. Hata juzi chenye kilifanya nikuja hapa, kuna kitu ulisema, ukasema wote ndoto za mapenzi huwezi pata watoto. Hiyo ndio imefanya nikuja hapa.
Hizo ndoto unaziota.
Naziotanga za mapenzi. Wanaume nawajua vizuri, mpaka nawapigia simu nawaambia nilikuwa nakuota ukiwa juu yangu. Na waotanga.
Unamuota, unampigia simu akuje.
Nikiwa naonanga kama ni mwanaume fulani, kama mtu wa nimemwona ako kwa juu yangu.
Sasa unampigia.
Tunafanya mapenzi. Ndio asubuhi namwambia unajua nilikuwa naota na wewe tukifanya mapenzi. Yeye anacheka.
Anacheka tu.
Na juzi nilikusikia ukisema hivyo, kama unaota roho za mapenzi hakuna siku moja utabarikiwa na mtoto. Ndio hiyo imefanya ni
Sasa unataka uokoke, ukombolewe,
hizo vitu zote nataka, hata bado watoto sijatosha, lakini mimi niko empty.
unatamani kuolewa kwa heshima.
Natamani
Tumpe Yesu makofi mazuri. Unajua kwa nini watu hawaendi kanisani? Watu hawaendi kanisani kwa sababu kanisa imekuwa chama cha unafiki. Mtu ambaye anajiona ni mchafu hawezi kuenda kuoga huko awe msafi. Amen. Sababu wasafi wanasema huyo ni mchafu hafai. Lakini damu ya Yesu ni sabuni ya uchafu wa ulimwengu huu. Sasa hizi nguo ukibeba hivi,
Zile nilikuwa nafanya biashara nazo.
ukibeba hivi popote pale umefika unabadilisha nguo unavaa.
Nimepepa huku kwa sababu nilikuwa na imani nitakuja kukuona. Nimetoka kwa nyumba nazo, nimetoka jana jioni nikakuja nikapata kama mnamaliza ibada. Dada mmoja huye akaniambia asubuhi nirauke mapema. Nilikuwa na imani nitakuona. Mimi kwa roho yangu nilikuwa na imani utaniongeresha. Ndio nikiwa nyumbani nikapepa vinyasa viwili. Nikasema niko na imani utanifikia.
Nitakufikia unionyeshe.
Nilikuwa na imani. Nilikuwa naona sitakaa hapa mwezi. Kijana mwingine nilimwona amekaa hapa sijui wiki tatu na akatembea, hata mama mwingine.
Nini nikitoka kwa nyumba nikawa niko na imani nitakuona, sitakaa. Nikawa na imani nikakubebea hizo nguo kinyasa mbili.
Uko na miaka mingapi sasa?
Niko na 37, miaka imeenda. Lakini bado sijafika menopause.
Na sasa wakati ulikuwa unatamani nikuombee uzae, ungezaa na nani?
Utanipea mmoja hao naendanga na wao. Ni warembo sana, utanitafutia mmoja.
Hawa wanaume.
Ni warembo, wanakuanga ni warembo.
Lakini waume wa watu siwezi nikakupatia.
Nitafutie mwingine from nowhere, haina shida. Hata pa kanisani najua wako.
Ni nini? Wasemaje? Unataka nikuone? Nitakuwa. Ha?
Kama ni hapa si neno, lakini na sisi haya.
Nitarudi. Yeye ananiambia nione ya kwake. Haina neno, nitakuja tu. Si niliwaambia leo nimejiandaa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tujifunze. Huyo mwanamke nimemfananisha na yule aliyepasua chupa ya mafuta ya thamani. Akasema, mi mafuta hii nitamimina kwa Yesu Kristo. Leo sitarudi na mafuta ya ukahaba. Hii mafuta ya ukahaba itaishia hapa, nitarudi na mafuta ya maombi. Kwa nini watu hawapendi kanisa? Kanisa imejaa watakatifu wa unafiki. Wakiona mtu kama huyo, wewe hufai kuja hapa. Huyu kahaba amekuja kufanya nini? Je, ukifukuza mtu kwenye ufuo wa ziwa ataoga wapi? Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele. Nimekukimbilia ewe Bwana. Sasa unajua kuna watu ambao huwa wakisikia nikiambia watu, wewe funika kifua, funika miguu yako mwanadada. Oh, huyo pastor anakemea watu, anaaibisha watu. Sasa huyu anakuambia huwa wanaacha hivyo ndio uvutwe wewe. Sasa mimi pastor nikishavutwa nani atahubiri hapa? Na mapastors ambao washavutwa wanakuambia just put on the way you want. Mungu anaangalia nini? Haangalii nje. Nje amemwachia pastor aangalie. Yaani pastor haangalii moyo wa huyu mtu ni ukahaba. Yeye anaangalia. Wala usifikirie ninapoambia hivyo ninawakejeli. Huyu kijana amemjua Yesu Kristo juzi. Natamani nimtunze na nimfundishe maadili mema, siku moja awe bora kuninda. Na huyu anatamani ndoa ya heshima na anatamani kwake. Wewe unaweza kumuona kama mtu aliyechezewa. Ni wewe ndio umechezewa, hauoni Yesu ni nani. Anatumia vyombo dhaifu kuaibisha zile vyombo vyenye nguvu. He uses weak vessels to shame the stronger ones. Ushawahi kutamani kutafuta njia ya kukombolewa, ama kuenda kwa kanisa fulani uombewe?
Nairobi sitasema, lakini niliona inisaidii. Mpaka ukifika pale Umbuku, upitie kwa keshia wakuelezee Umbuku, uelezee shida zenye uko nazo.
Nairobi, mnajua hii tabia yenu ya kubuku watu hii ya kuitisha pesa.
Tena ni kanisa kubwa.
Mnajua naweza nikaenda Nairobi nikahubiri Nairobi mimi. Ninajua sisi Mijikenda hatuwezi piga makofi hapa.
Tena ni kanisa kubwa, huwezi amini.
Usitaje. Kwa nini mna charge watu risiti? Si wanatoanga sadaka. Mko na nini nyinyi wachungaji?
Wewe pastor unaye charge maombi, Mungu alikucharge kipawa, ulilipa ngapi wewe? Uitishe sadaka, uitishe pesa ya kuona mtu, na uitishe tithe. Mkora, ulilipa ngapi wewe?
1000, lakini pasa sikumwona na macho hiyo siku, tulihudumiwa na mtu mwingine.
Lakini kulipa umelipa.
1000 nikaweka kwa bahasha. Huyo keshia akaniandikia shida zangu, lakini hapana. Nikitoka nikanunua anointing, mafuta ya mguu, ile Passover, lakini niko nazo kwa nyumba.
Mungu,
Nikanunua stickers za huyo pastor, nikachukua barua ya
wacha, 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 wacha.
2000, lakini bado sijasaidika kutoka mwaka mjana mwezi wa 9.
Wacha. Jameni, si umpe mtu nafasi atoe akitaka. Kama hataki, apone aende akiendanga. Unajua kwa nini nilifungua hii station? Nilikuwa naangalianga vitu kwa TV na kasirika. Sasa mimi rafiki yangu wa karibu ni mke wangu. Namuita mama, njoo uone vile huyu pastor anafanya. Tunakasirika, tuna switch nyingine. Mama njoo uone huyu naye. Tunakasirika. Siku moja Mungu akaniuliza, na wewe yako iko wapi? Si ufanye hiyo yako uonyeshe watu wewe unakashifu wengine. Nikasema Mungu, naweza kuwa na TV hata kama watu hawataona, tengeneza yako, ubiri uone wewe, badala ya kusema wengine. Mimi nikafungua yangu. Siku ile iliwashwa naiona, napigia watu simu, unaiona na huko. Kumbe usione watu wanachota maji machafu kwenye kisima kichafu ukafikiria wanapenda. Wakiona kisima kisafi watatoroka hii chafu, wataenda huko. Mimi nilikuambia ukiona mtu ananitukana, huyo mtu anaajana na yeye. Huyo mtu ni rafiki yangu hivi karibuni. Ukiona mtu ananitukana, huyo mtu achana na yeye, ni rafiki yangu kesho. Siku moja nitawapa story, si sahi. Kwa vile ni story ya leo, haipeani leo. Miaka 5 ijayo ama ikija haraka huko huko. Lakini mimi usione mtu ananitukana ukamwambia wewe kwenda huko, huyo mtu atakuja kumjua Yesu ninayemhubiri, atamwambia. Hizi vinyasa vyenu huwa ni pesa ngapi?
Hizi ni za mtumba, unaenda Gikomba ni za 50 bob, 50 bob tu. Ni za 50 bob.
Na ni za watu wazima ama ni za watoto?
Ni za watu wazima.
Mtu mzima anavaa hizo vitu? Oh, ni kwa ajili ya usitoe moja.
Nitoe moja. Nzuri.
Iko na
Niko na moja ya sports nzuri.
usitoe hata kama ni nzuri. Hakuna nguo ya ukahaba nzuri. Alafu ujue hiyo nguo huwa iko na roho. Ukiiona tu utainunua kesho. Sikudanganya. Kumbuka kile nilichofundisha. Mimi ni mchoyo kwa macho yangu na masikio. I choose what to feed my eyes. Sababu nikiiona ikitupa roho kwangu, sitamwambia Pastor Sarah nenda ununue hii. Lakini kuna mwingine hapa anasema Pastor wacha atoe tu. Unajua kile ambacho kinakwambia nimwambie atoe tuone, ni hiyo roho iko ndani yako. Ni vile tu ni mtoto, hajakuwa mzee. Akikuwa mtu mzima atakuwa anacheza mpira kuliko hata huyu. Kwa hii kazi haupati magonjwa.
Sana. Yako.
Changamoto.
Changamoto iko.
Inabidi sasa uende utafute jinsi ambavyo utajitibu mwenyewe.
Changamoto iko kwa sababu mpaka ushike ule mtu hivyo, hujavaa gloves, hujafanya nini. Changamoto iko.
Ni sawa mama. Mami nitakuombea. Na Yesu, ukija kwangu nikakupa pesa, nenda ulipe school fees, sija kusaidia. Nikikupa roho ya kutengeneza pesa, hautawahi rudi kwangu kuniomba. Huyo nikimpa roho ya ufanisi kutoka hapa, hata waifanya ukahaba na hata wailala njaa na hata wailala na mtu. But when we lose power, we use another formula which is not good. Mami nitakupa roho na watu hawataamini ni wewe. Ulitamani tu nikuombee ukombolewe ubadilike.
Nimetamani sana.
Umesema kahaba haoni haya.
Kahaba hana haya. Si unaona venye naongea hapa sina haya. Kwa ile kiko ndani yangu. Kahaba hananga haya. Na mimi silewangi, sikunywangi kitu yoyote, najua chenye naongea ni nini.
Leo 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 kabla hatujatoka hapa, leo leo. Wale walio na shida ni watakatifu wa Bwana. Ako na majipu yake kwa makwapa. Sina. Mbona watembea hivyo? Ndio kutembea kwangu. I'm sending you. Go and preach this gospel to the world. Hebu angalia vile watu wako na njaa. Mguu na nini?
Kuna ile staili tunakaanga, hii mguu imechoka.
Kukaa.
Kuna ile staili watu tunakaa tukiwa na mwanaume. Sasa hii mguu nikikaa hivi inauma, huwa inauma hapa kwa magoti. Mwanaume anasema hataki staili moja.
Yaani toa hiyo. Yaani kwa kukaa na mwanaume kwa style fulani imeleta ulemavu. Siku moja niliambia watu, wengine wanaishi kwa ndoa zao na sio ndoa, ni kahaba na kahaba. Sababu zile vitu anavyoona kwa pornography anataka alete kwa ndoa yake. Mtu ananielewa? Na asipozipata kwa ndoa yake anaenda nje. Hizo vitu vyote ndio mwanaume afurahi. Lakini wewe mwenyewe haupendi.
Ile tamaa ya kusema nitakuwa na pesa, lakini hata siku moja.
Ni pesa ndio unataka.
Lakini sijakuwa na hiyo pesa.
Sasa mtu analemaa kwa sababu ya dhambi, na ni miaka na miaka na miaka, na nyumba yake haina kiti, iko na mitungi ya maji ya kuoga na kitanda na nguo. Nguo iko na wardrobe.
Mimi nakuangalianga kwa jirani.
Uko na wardrobe mahali pa kuweka nguo.
Nimeweka kwa hizi Nigeria bag.
Ha?
Nimeweka kwa Nigeria bag.
Na hizi bag za Nigeria hizi kubwa. Hiyo ndio maisha yako.
Hiyo ndio maisha yangu.
Unakombolewa leo kwa jina la Yesu Kristo. Nyosha mikono kuelekea huku kwenye madhabahu. Bwana Yesu, natangaza watu wako kuwa huru siku ya leo. Vifungo na kila nira zote zilizowafunga ninazivunja na zote zinaangamia. In the name of Jesus. Hizo vifungo vikatike vyote. In the name of Jesus.
Hizo vifungo vitoweke in the name of Jesus. Bwana Yesu, yule binti aliyekuja hapa akalia machozi, anasema niondolee ukahaba, nataka kuwa na kwangu na nyumba yangu na ndoa yangu na heshima yangu. Asikose pesa, asikose ndoa, na asikose heshima, na asikose utumishi. I bless you my sister. Na Bwana Yesu, wote waliohudhuria mkutano huu, kabla sijaingia kwa maombi kwa ajili ya meza ya Bwana, baraka hizi ziandamane na wao. In the mighty name of Jesus Christ, I bless you in Jesus' name. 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 I bless you in the name of Jesus. I pray, decree, and set you free. Amen. Unaweza mpa Yesu makofi mazuri.